Na mahakama ya katiba kule nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC imethibitisha ushindi wa Félix Tshisekedi kuendelea kuwa rais, na hii ni baada ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa Desemba 20 mwaka jana, kama tunavyoelezwa kwenye taarifa hii.
Amepata ushindi wa asilimia 73.47 badala ya asilimia 73.34 zilizotangazwa na tume ya uchaguzi ambayo ilimpa asilimia hizo za kura ilipotangaza matokeo hayo Desemba 31 mwaka jana. Ili kufikia matokeo hayo, mahakama ya katiba imeondoa baadhi ya kura kwa wagombea 26 wa urais, kura zilizorekodiwa katika majimbo mawili ambapo tume ilifuta uchaguzi mkuu kutokana na malalamiko ya udanganyifu. Pia mapema Januari 5 mwaka huu, tume ilitangaza kufuta kura kwa wagombea 82. Uchaguzi mkuu wa DRC uliofanyika Desemba 20 mwaka jana umejumuisha uchaguzi wa urais, wa bunge pamoja na uchaguzi wa madiwani. Sheria ya uchaguzi ya DRC hairuhusu mahakama ya katiba nchi hiyo kubadilisha orodha ya wagombea katika uchaguzi wa urais, lakini ina uwezo wa kufanya marekebisho ya idadi ya kura unazopata. Kwa mujibu wa matokeo yaliyotolewa na mahakama, yanaonyesha Tshisekedi anayetetea kiti chake anafuatiwa na gavana wa zamani wa jimbo la Katanga, Moise Katumbi, ambaye amepata asilimia 18.08 ya kura ambazo hazijabadilishwa. Wakati huo kuna mabadiliko ya Martin Fayulu ambaye amekamata nafasi ya tatu kwa kupata asilimia 4.92 badala ya asilimia 5.33 zilizotangazwa na tume. Mahakama ya kikatiba imetoa uamuzi huo kufuatia ombi la mmoja wa wagombea wa urais kwenye uchaguzi huo aliyeomba kufutwa kwa uchaguzi wa urais kwa madai ya kugubikwa na kasoro nyingi. Kabla ya kutangazwa uamuzi huo jana mapema, mahakama hiyo ya kikatiba ilitupilia mbali ombi la mmoja wa wapiga kura DRC ambaye alikuwa ameomba kufutwa kwa matokeo hayo. Kufuatia uamuzi huo sasa, Tshisekedi amepata nafasi ya kuongoza taifa hilo kwa kipindi cha pili kwa miaka 5 ijayo. Abu Yusuf.